TV, ikiwa ni siku njema, siku nzuri katika kipindi hiki cha mgeni wetu hapa Mtoro TV. Mtazamaji wa Mtoro TV, sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha mgeni wangu nilikuwa naye Sheikh Ramadhani Sandewa ambaye ameeleza kwa upana kabisa historia yake toka amezaliwa na mpaka amekuwa Uislamu, kipi ambacho kilisababisha amekuwa Muislamu. Ni sehemu ambayo tulikomea hapo katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki cha mgeni wetu hapa studioni, na leo ikiwa niko naye tena katika mwendelezo wa kipindi cha hiki cha mgeni wetu sehemu ya pili, nikihitimisha na Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani, kwa mara nyingine niseme karibu tena hapa.
Asante, nashukuru.
Tulizungumza mengi katika sehemu ile ya kwanza, ulikozaliwa, historia yako mpaka kufukuzwa na mzee mara tu ulipoenda kutamka shahada, na umefanikiwa kuuza mpaka ng'ombe wako. Watazamaji wengi wameweza kukomenti na kuandika kile ambacho wameweza kukiandika, lakini pia wakikupongeza kwa juhudi zako wewe za kuamua kuifuata Siratul Mustaqim. Sasa tayari umeshakuwa Muislamu na hela zile zilikataliwa, sadaka uliokuwa umepewa ukijua wewe umekopeshwa. Upo sasa Muislamu na ushasoma kiasi na sasa unaendeleza harakati. Labda mtazamaji sasa kwa faida tu, harakati hizi unaziendelezaje sasa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza katika harakati ambazo mimi nafanya sasa hivi ni kwamba sasa baada ya kwenda chuoni na naendelea kusoma mpaka hivi sasa bado naendelea kusoma kwa sababu elimu haina mwisho. Nimeamua kuingia sasa misituni kwa kuwakumbusha wale wasiojua, kwa sababu Qur'ani Allah amesema thumma latusalunna yawma idhin ani naim, hamtoingia peponi mpaka muulizwe neema za Allah mlizopewa hapa duniani, ujana wako, mali na muda.
Naam. Tayeb.
Na mimi baada ya kusoma hiyo aya huwa nakaa na uoga muda wote, wakati nikasema hapana, sasa ni bibi na mimi sasa nifanye harakati ya kwenda kuwakumbusha ndugu zangu, mbona sasa bado hajajua Uislamu.
Ndio.
Ikabidi sasa nifanye harakati ya kurudi nyumbani kwenda kwa wazee, na hali ambayo sasa ni Muislamu kabisa. Kwa hiyo nikaenda sasa kuelimisha kuhusiana na Uislamu. Na tukihitaji kwanza nizidi kuniombee dua, kwa sababu harakati inaendelea, lakini baadhi yao wamekuwa Waislamu na baadhi ya wengine bado walikuwa Waislamu. Kwa hiyo dua zenu sana sana sana.
Hapa unaposema baadhi yao wamekuwa Waislamu, wengine sio Waislamu, ukimaanisha upande wa familia ama upande wa jamii ambayo unakutana nao katika harakati hizi za Uislamu.
Tuseme tu nilipokuwa nimefika kwanza nyumbani,
Ndio.
nikaa navumilia, nikasema hata sasa bila kutangaza Uislamu, sasa ile nilivyoenda kusoma nimeenda kusoma nini? Sasa bora jamani. Sasa nikasema hata nitatangaza Uislamu. Nikakusanya kikundi cha watu, nikaambia kesho kuna kikao, na kule kama nilivyosema mwanzoni, kule hakuna muda kutafuta kijiji sijui nini, kule ni misituni, na unavyojua wafugaji ni katika watu ambao huwa wanajitenga na watu.
Sawa sawa.
Watu kijiji kipo huku, wenyewe wanaenda misituni, na marafiki zetu kule tembo, simba na wanyama wengine.
Mwanzoni unawaogopa mpaka sasa unakuwa kama marafiki zako.
Yaani mimi simba yoyote au tembo yoyote, mimi nikiingia msituni tu kama rafiki yako, kwa sababu lazima kuna namna ya kuingia kule porini na dua nazisoma, nazishajua dua. Kwa hiyo kuna hata dawa wazee walikuwa wanatupa, alafu ile simba haiji. Unakuwa kama rafiki yako. Unachezesha kama remote, unampeleka unamrudisha, ukipeleka mpaka simba anakimbia. Kwa hiyo maana yake mimi nilipokuwa nimeingia kule tu, nikamwambia jamani, nikakusanya kikao sasa, watu njoeni. Watu wakasema kuna kijana yule aliondoka kusoma, maana wenyewe anasema anaenda kusoma, wanasema nyewe kule, ili mtu kule akusifie, labda usome labda elimu, utafute kuwa labda angalau tena hata hii elimu ya kidunia kule ipo chini watu, maana ni katika watu tuliokula hasara mara tatu au mara mbili.
Sawa sawa.
Kwanza elimu ya dunia tumekosa na elimu ya akhera tumekosa. Kwa hiyo tumekula hasara kama mara mbili. Kwa hiyo baada ya kukusanya watu nikamwambia jamani, sisi tuache, ndugu zangu wa Mang'ati zangu, tuache kuabudu miti, tuache kuabudu jua. Jua hana sifa yoyote na wala hakuna sifa yoyote ambayo ukimwabudu kaburi inaleta chakula hivi na hivi. Sifa ni Allah. Mwenye sifa kuabudiwa ni Allah, tunastahili kuomba msaada kutoka kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Basi pale kuna kiongozi ya mila kule misituni, kuna kiongozi ya mila ambao watu wa misituni mnaweza mkamfuata.
Ndio.
Kiongozi wenu amesema hivi, mnakamtii kiongozi, mkamfuata amri ya kiongozi. Kiongozi akasema hapana, akanicheka sana, akasema ah, Wewe tumekuzaa juzi tu, leo ndio unakuja kutuchekesha wazee wako hapa, kumbe tunajua una jambo la maana, leo unatuambia sijui mambo ya Mungu. Dunia hii haijawahi kutokea Mungu akawa mmoja, usidanganye mtu mwanangu. Sisi ndio tuliokuzaa, sisi ndio tuliokulea. Kwa hiyo usijidanganye ukapoteza muda ukaja kutuambia wazee wako kwamba Mungu ni mmoja. Sasa subiri. Pale pale nikasubiri. Kuna kijana mmoja pale pale akaitwa kutoka msituni. Yule ni katili kweli kweli. Yule kijana nilipokuja pale akamwambia, huyu unamwona huyu? Wewe natakiwa huyu ashughulikie mpaka aabudu mila tena.
Wewe
Nikasema hai. Nikasema Allahu Akbar. Nikasema leo nakufa sasa kama nakufa kama sahaba leo. Kwa sababu maswahaba hakuna Nikasema leo nakufa kama maswahaba wengine ambao walikuwa nakufa vibaya, nakufa vizuri kule vitani.
ukafanya dua ukamwomba Mungu.
Nikakaa kimya, lakini kimoyoni mwangu nilikuwa nasoma Qur'an. Surati Yasin nasoma, Suratul Baqara nasoma, hivi na hivi nasoma kidogo kidogo, Alam nashrah ile ndogo ndogo, kurusi kinga nini.
Ayatul Kursi unaziteremsha.
Basi nikasoma tu kimoyoni moyoni.
Wao wanakuwa wamekaa kimya tu.
Wenyewe wamekaa kimya. Mimi nasoma kimoyoni moyoni, lakini yule kijana akaa amekuja ana hasira huyu, ameshika upinde. Kaja mpaka pale mbele yangu akamwambia, jamani, mlikuwa mnasema nimekuja kuambia, mlisema kwamba kuna ndege ambaye anatusumbua sumbua hapo. Nataka nimtumbue huyu ndege ambaye anatusumbua hapo. Sasa kumbe ndege ndio mimi, kwa sababu wale wenyewe wako wengi, mimi niko peke yangu. Kuna ndege ambaye nataka tumtumbue hapa, sasa mimi niondoke. Mnasemaje mimi na mambo ya kufanya kule msituni? Basi mzee akamwambia, tulichokuita kwanza tusamee kwanza wazee wako kwa sababu tumekuvunjia heshima katika msitu huu. Sasa tunakuomba mtu tule kuitia ndio huyu. Akaniangalia, akawa anaangalia alafu akawa anacheka. Ndio huyu, unanitia huyu. Yaani mimi akataka kidogo amtukane wale wazee. Nikamwambia, huyu msikilize maswali yake kwanza. Kwanza kabla ya kuniuliza chochote akanitemea mate. Kwa dharau tu, akanitemea mate basi. Mimi kutokana nimesoma, unajua mtu akisoma Uislamu ni raha sana.
Sawa sawa.
Kwanza unafundisha adabu. Namna gani uwe na adabu, namna gani uwe unaheshimu watu, namna gani usiwe na jazba, sikuwa na maana. Basi niliponitumia mate ile mate yake nikayapaka. Sasa akasema mbona mtu wa ajabu, yaani katumia mate kimya. Alafu leo hii anapaka kama mafuta.
Anapaka kama mafuta.
Haiwezekani. Mimi pale pale yule bwana akachukua, kulikuwa kuna mbuzi imeandaliwa kwa ajili ya wazee. Yule mbuzi, yule bwana kwa hasira, nilipopaka ile mate aliponitemea nikayapaka, basi akapata na hasira zaidi, akamchukua mbuzi akamnyonga, badala ya kumchinja akamnyonga, akamnyonga mpaka mbuzi kawa anakata roho pale.
Akamnyonga.
Mpaka mbuzi imekata roho, basi akachukua kisu chwa, ile kisu ilikuwa na kisu ambayo na hapa iko hapo kifuani, akachukua kisu akatoboa utumbo wa mbuzi. Baada ya kutoboa ile utumbo wa mbuzi, akachukua utumbo wa mbuzi akawa anapakua pakua pale uchafu uchafu wa mbuzi, akawa anakula utumbo akiwa mbichi. Lakini mimi sikushangaa kwa sababu tushazoea kule kula damu, jambo la kawaida, unaweza ukala nyama mbichi unakula bila kupikwa, sababu saa ngapi utapika moto huko wapi na saa ngapi mpaka ukoke moto, muda kule muda inaenda sana.
Sawa sawa. Nyama mbichi ile.
Kwa hiyo jamaa, mimi nikamshangaa tu hata amefanya nini. Baadaye akachukua ile utumbo wa mbuzi akanimwagia, nikanyamaza kimya. Yule mzee akasema, huyu tumfanyie tambiko ili tumrudishe katika mila, huyu tutamuonea tu, lakini sio akili zake huyu, pengine amelogwa,
Katekwa akili huyo.
ikatia kwa akili. Kwa sababu kama ingekuwa ni mtu ambaye anajiamini kashafanyia vitu kama hivyo, angeanza kupigana, na tungempiga tungemua, lakini huyu amefanyia hivi, lakini hajafanya chochote. Huyu ni mtu wa ajabu sana. Hebu ngoje. Akamwambia tuletee pombe. Pombe sio pombe ambayo kama unavyojua wewe, pombe za asili kule sisi wa Mang'ati huwa wanatumia sana pombe za asali.
Pombe za asili zile.
Inachukulia mizizi ya miti. Kuna miti fulani ambayo mizizi yake inalewesha ikichanganywa na asali. Mizizi, asali ya nyuki original yenyewe, sababu kule nyuki sisi ndio tunakaa karibu na nyuki, sisi tunapakua bila kutumia hata moto. Unaingiza mkono huu, kuna dawa moja ukipaka tu mkononi mwako, kwa ajili ya kuchukua nyuki, nyuki wote wanakufa.
Hawakung'ati.
Alafu unachukua asali unaondoka nayo. Sasa kwa hiyo yule kijana baada ya kumnyonga yule mbuzi, yule mzee akamwambia leteni pombe. Kuleta pombe kajaza kwenye ndoo. Kuna miti ambayo inaitwa sigi. Sigi maana yake ni katika miti ambayo ina miba miba fulani, lakini kama unavyoona ile msasa ya kuchua kitanda nini, ni miti lakini majani yake kama ile ukifanya hivi unaumia. Sasa akachukua akatumbukiza kwenye pombe, akanizunguka pale, kwa anaongea kilugha, ananifanya hivi, anasema huyu Nishamaliza kazi kwa kuwa ni kiongozi wenu wa mila. Basi baada ya siku chache huyu akaanza kutangaza hii dini yetu ya mila ambayo sisi tunaipenda, wala hiyo sio hiyo dini moja, sababu haiwezekani mtoto mdogo tumemlea sisi leo atuletee ukorofi na atushinde sisi wazee. Wazee sisi hatujawahi kushindwa. Basi acheni. Bado watu wakatawanyika, baada ya kumwagiwa pombe nini, watu wakatawanyika. Mimi nikanyamaza kimya, nikajifutafuta pale. Kwa kuna mlinzi pale ana upinde kule, ukichezea mchezo kuna watu wanajua shabaha, hata kidole chake kwa anapiga wakiweka jicho moja tu basi akiachia anapiga juu, inakuja na kurudi upo.
Akiachia hii
Maana yake kuna sumu ya kuua na sumu ya kulewesha. Kwa hiyo wanachagua sumu ya kuua, miti tu anachanganya kuna inalewesha. Basi mimi nikasema jamani, baada ya kutawanyika pale pale pale, mimi nikasema haiwezekani. Nikasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna la fanna hata moja.
lam yalid wala yulad.
Ndio Mungu ambaye inapaswa kuabudu, wala nyinyi sio Mungu. Hamsiabudi miti, miti hana sifa kuabudiwa, miti na pia iliumbwa na Mungu. Basi wakashtuka, yule jamaa anapiga upinde, anataka kunipiga mshale. Mzee akamwambia usimpige, huyu ni mtoto mdogo huyu, ukimpiga utakuwa unamuonea, subiri huyu tumuonyeshe kazi. Nikasema ehe, leo nakufa, si mchezo, naondoka. Nikasubiri pale, wakarudi, akasema jamani, sikilizeni. Wakaanza kugombana wao kwa wao kwanza. Akasema sikiliza, sikilizeni wazee wenzangu, huyu kijana tumuulize maswali, tumuulize maswali, endapo tutatujibu maswali basi huyu itakuwa ni mkweli. Pengine tunaweza kama tunamkandamiza mtu, lakini kumbe ana maneno ya ukweli, hatujamsikiliza.
Hatujamsikiliza.
Kweli wazee wa hekima pale wenye heshima akasema haya, mleteni huyu pale pale. Akapaliza simu mzee mmoja miaka 97 akanyosha mkono, wale wanatembea na fimbo, akasema wewe au nyinyi Waislamu mbona mnamwabudu Mungu mmoja? Huyu Mungu wenu siku akiumwa itakuwaje?
Itakuwaje?
Maana sie tunamwabudu mti, mti ukikauka tunaenda kutafuta miti mbichi, kama inaoza tena. Jiwe likichukuliwa na maji tunaenda kuchukua jiwe lingine tunaanza kuabudu. Sasa je, nyinyi Mungu wenu maana yake akiwa anaumwa mtamwabudu vipi? Ataendesha vipi dunia nzima, ataendesha vipi?
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu kupitia hapa studio za Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ikiwa leo ni sehemu ya pili, bado niko na ustadhi hapa ama Sheikh Ramadhan Sandewa ambaye ameweza kuzungumza historia yake, na sasa tuko sehemu hii ya pili tukizungumza harakati zake. Angalia swali aliloulizwa na wazee wa kimila, mnamwabudu Mungu mmoja, je, huyu Mungu akiumwa itakuwaje? Nini ambacho ameweza kujibu Rama? Ulijibu vipi?
Mimi baadaye baada ya kujibu haya swali nikamwambia swali nyingine, basi mimi nilikuwa najibu kichwa kichwa, nikasema Mungu nisaidie, kwa sababu wala hataki hadithi wala aya. Kwa hiyo
Na kipindi hujazama sana kwenye hadithi wala kwenye aya.
nilikuwa nimezungumzia Qur'ani kama nilivyosema Mungu ni mmoja tu, kwa sababu kule Qur'ani sasa ndio utakuja kuzungumza kwa baadaye sasa wakati kitu mambo yameiva.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa wale pale pale mzee akasema sasa nyinyi Mungu wenu huyu akifa na matatizo mtakuwaje? Nikamwambia haya. Kingine akasema, mwingine akasema haya, mwingine anasema haya, Mungu akifa je, itakuwaje sasa siku ya dunia? Au nyinyi Waislamu mtamwabudu vipi? Nikamwambia Mungu ambaye tunamwabudu sisi Waislamu ni Mungu ambaye kwanza hawezi kufa na yanaleta ya kufurahisha na ya kuchukiza. Watu wakashtuka, kama yapi ya kuchukiza? Hapa anaongea kilugha tu, maana hapa sio Kiswahili.
Ndio.
Kule hapo watu, babangu mpaka sasa hivi yeye anajua kwamba rais ni Nyerere.
Do.
Hajui.
Subhanallah.
Anajua rais Nyerere tu, hajui chochote. Kwa hiyo hata Kiswahili hajui. Mimi ndo mkalimani wakati mwingine na kama hivyo naweza kama nikamsaidia tu. Kwa hiyo mimi nikamwambia Mungu huyo ndio analeta kufurahisha na kuchukiza. Watu akasema ni yapi? Nikamwambia juzi tumeenda kwenye mazishi pale, tumemzika kaka yetu mkubwa, kafa hajafa jamani? Watu akasema kafa, amekufa. Kilichomuua ni nini? Watu kimya. Nikamwambia ndio Mungu sasa huyu ambaye nyinyi mnasema hivi na hivi. Watu kimya, akawa ameshinda swali pale. Baadaye mmoja akasema sio hivyo. Yaani kilichomuua kaka yako, si tumeenda kwa wataalamu, ameonekana mtaalamu kasema huyu kalogwa ndio kafa, wala sio huyu Mungu wenu mliosema. Mnataka kusingizia hivi na hivi. Nikamwambia hapana.
Nikamwambia ndio huyu. Nikamwambia aliumba milima hii, mabonde mnayaona mabonde? Nikamwambia tazama kule mlima. Akageuka akaangalia mlima. Unaona mlima eh? Aliyomuumba mlima ni nani? Semeni. Wote kimya. Nikamwambia sasa ndio huyu Mungu, sio mti. Kwa nini mnamwabudu mti wakati mtu mwenyewe anatakia msaada? Haya, leo mnasema Mungu wenu ni mti. Haya, je, tukichoma moto hapa sasa Mungu wenu anaungua pale, mnamuona, anaweza kusaidia. Akasema kweli. Sasa pale pale wakatokea vurugu pale kwenye kikao. Watu wengine washanikubali.
Wao kwa wao sasa wamegeukiana.
Wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Wengine akasema huyu kijana ni mkweli. Mwingine akasema hakuna ukweli na huu ni uchawi. Hakuna ukweli aina yoyote hapa. Uchawi mtupu. Huyu kijana ni mchawi kwa sababu tokea alivyoondoka alivyorudi anatuuliza maswala anatushinda shinda, kalisha uchawi na hao watu wenye nguo nyeupe ambao ni Waislamu. Sasa pale wakaanza kugombana wao kwa mimi nimekaa tu kimya. Kama tu sijielewi tu. Baadaye wengine wakanyosha mkono akasema wewe ni mkweli. Na wale wakasirika wakanyanyuka wakafanya nini?
Wakaondoka.
Wakaondoka. Wale waliokuwa wamebaki wakasema wewe ni mkweli kwa sababu umetupa dalili nzuri na sisi tumekuelewa. Sasa basi pale pale akawa sasa miongoni mwao Allah akajalia akatokea watu watano, kikundi cha watu watano. Nikaa nimewasilisha pale, nikatamsha shahada, akasema sisi tunataka kuingia. Shilingi ngapi? Nikamwambia bure, njoeni.
Hawaamini.
Hawaamini.
Kama ulivyofanyiwa wewe na wewe unalifanya sasa.
Na mimi nikafuata kama nilivyofanyia na yule shehe. Sasa shilingi ngapi bwana? Nataka tuuze ng'ombe au tulete ng'ombe tuingie hapa au mbuzi. Mwingine anasema punda, mwingine anasema nini? Nikamwambia njoeni bure. Nikawasilimisha wote pale pale watano. Tumepatikana watu, maanake mimi na wale tuko watu sita, Waislamu sita.
Sita.
Basi mimi nikapumua nikapata nguvu. Hata wale sasa wakiongea na mimi naweza nikajibu kwa sababu najua nina watu nyuma yangu.
Ingawa wao hawajui, wewe ndio unawaongoza sasa, kiongozi wao.
Wakati nilikuwa wakati tunaingia katika swala, tunakaribia katika swala, wale wote nikamwambia twende tukatawaze. Kaenda katawaza wote, sasa tuna swali. Swala ndio nini? Ambaye njoeni tuombe Mungu ambaye nilikuwa nimesema mimi. Akanifuata. Sasa nawaomba nitakayosema mimi mtayafuata katika Uislamu, sio kama ibada ya kwetu ambayo tunaimba tunarukaruka.
Na nyinyi mtakuwa mnayafuata.
Sawa jamani, sawa.
Sawa.
Haya, mimi ndio imamu. Nageukia kibla, nasoma sura al-Fatiha mwanzo mwisho. Nilikuwa nimemwambia semeni amin, wakaitikia amin. Mimi nikasoma sura nyingine. Wakati naendelea kusoma sura nyingine, nilikuwa nimesoma sura ndefu ndefu kidogo, na napiga ile sura kidogo, kwa maana yake nilikuwa nasoma tu amma.
Ndio.
Nikasema ngoja kidogo, hao kati wale siku nilianzia katikati, inna yauma al-fasli kana miqata, ndio nikaendelea mbele. Sasa wakati naendelea ile kaonekana kama sasa wenyewe kaona kama mazoea. Mmoja kama anaanza kurukaruka kinyumbani, hii anaanza kuimba kinyumbani kule kule kwenye sala. Anaimba huko anaimba huko na yeye pia kwa sababu Kiarabu haijui.
Ndio.
Kwa naye anaanza kuimba kinyumbani huko anarukaruka. Aija. Nikasema sasa hapa kuna swala. Nifanyeje? Sababu anipigie kelele huko yeye anarukaruka tu anarukaruka. Nikasema ngoja nikate swala kwa sababu bila hivi swala itakaa hivi. Nikavunja ile swala. Nigeukia salamu alaykum. Jamani, hivi mbona kuna mtu anapiga piga kelele wakati nimesema sasa asipige hata mtu mmoja kelele.
Mnisikilize mimi tu.
Mnisikilize mimi mpaka nimalize ninachokifanya, mnifuate tu. Mmoja akanyosha mkono, akasema samahani, kaendelea mpaka swala tukamaliza. Yeye akanyosha mkono, akasema mimi kwa mtu ambaye anapiga kelele ni mimi. Shida kama sasa mimi nilikuwa nasikia ile maneno mazuri nilikuwa anasoma. Naona kama kitu anapanda anashuka, maana imani anasema anapanda anashuka, anapanda anashuka.
Anashuka. Anashuka.
Akasema haya. Basi baadaye baada ya kumaliza pale ndio nikawa nimefanya harakati sasa ya kuwasambaza kupeleka katika masomo. Kwa watatu wako Morogoro, wawili wako Tanga. Wanasoma, wanaendelea kusoma dini mpaka sasa hivi ndio watu ambao mimi nawategemea ambao wako nyuma yangu. Kwa kikubwa nataka support ya watu ambao wanajua kutangaza dini, tusaidiane hili kwa sababu hii ni dhima Allah atatuuliza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu katika Qur'an ametaja. Na nyinyi mnajua, watu wanajua, Waislamu wote wanajua kwamba hiki dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sasa naomba inshallah watu wote ambao wanatutazama hapa atupe nguvu ya kupeleka Uislamu mbele, atusapoti hivi sasa tunataka, kwa sababu Kaeni hapa mjini, lakini mjue kwamba Umang'atini kule dini inaendelea na kuna viongozi kama hivi, ndio sisi tunaanza kule, ndio kumekucha Uislamu, watu wanaitafuta kwa tochi. Kwa hiyo
Na labda tu hapa kwa kumalizia tu mwisho wa kipindi chetu, ushasimama msikitini, labda msikiti wowote iwe Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, katika kuzungumzia harakati za dini?
Msikitini nishawahi kusimama na natoa sana, natoa dawa, nafikisha ujumbe kwa Waislamu, lakini sijawahi kwenda katika msikiti mwingine hapa Dar es Salaam. Hapa msikiti ambaye labda nimeenda ni msikiti ni chache yenye kufahamika, lakini katika msikiti mikubwa mikubwa vile sijawahi kufika, kama Mtoro sijawahi kufika. Hapa sehemu nyingine Kichangani, Mtambani, kote hapa sijawahi kufika kwa kutoa kalma yoyote kwa Waislamu wenzangu.
Kuna Kichangani, kuna Mtambani.
Nina imani kwamba hapa walionitazama kwamba wana hamu sana kuniona, wana hamu sana kunisikiliza, lakini msijali, nipo na shekhe hapa, namna gani, namna kunielekeza mpaka tuje tuonane inshallah kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu studioni hapa nikiwa na Sheikh Ramadhan Sandewa. Huyu ni Mang'ati kutokea kule kanda ya kaskazini Arusha, ambapo tumeongea mengi sana, lakini pia akiomba sapoti ya Waislamu. Bado roho yake inamuuma, anataka kuendelea tena kuingia msituni, si kuingia msituni kwenda kuchunga ng'ombe ama kufanya mambo mengine, lakini anataka kurudi Umang'atini kule kuhakikisha kwamba vijana wa Kiislamu, vijana wa Kimang'ati, vijana wa Kimasai wanakuja kwa wingi katika dini ya Allah, na anaomba sapoti yetu sisi Waislamu. Lakini pia imamu yoyote, wewe ambaye unaangalia video hii kutokea hapa Mtoro TV, endapo tu utataka Sheikh Ramadhani aje msikitini kwako siku yoyote, wakati wowote, aidha adhuhuri, la asiri, ama katika swala ya Ijumaa, baada ya Ijumaa labda aweze kuzungumza na Waislamu, wasiliana na uongozi wa Mtoro TV kwa kutumia namba za simu hizi ambazo ziko hapa. Sheikh Ramadhani, nikushukuru sana.
Inshallah, nawe pia Allah kulipe kwa harakati mlizofanya nzuri, na tunaambia na watu wote ambaye wakitizama hiyo TV waendelee kufuatilia, kwa sababu inatangaza dini ya Allah, sababu wengine wanaangalia ma TV ambaye haileti maana katika Uislamu.
Amina thumma amina. Amina thumma amina.
Tazameni hivi ndio dini ya Allah na hii ndio nuru kwenu, kwetu sisi zote, na nawakaribisha wote Umang'atini. Kwa hiyo inshallah taala karibuni sana, mtakapofika kule hakuna kulala sehemu pazuri. Kule ukija andaa, utalala kwenye ngozi, ndio kitanda chetu kizuri, kwa sababu wafugaji hatuna mambo ya raha raha. Kwa hiyo ukija pale shehe, na wewe ukija au mtu yoyote akija, ajiandae kulala chini kwa ajili ya Allah.
Ndiyo. Kulala chini kwenye ngozi.
Na kule hakuna sijui nini, utaingia misituni, hakuna mambo ya kistarehe starehe. Kule ni kama misituni, kama misituni mingine. Usije ukashangaa ukaletea maji machafu kutoka bwawani, ng'ombe amekunywa pale, na wewe ukachotea kwenye bakuli unaletewa, kama unaambia ndio maji ya kunywa, ila tu maziwa utakunywa original maziwa, mbuzi kichinjwa, kwa mimi nitawachinjia, mtu wakija tu nachinja.
Na unakunywa maziwa. Basi inshallah Mtoro TV tutakuja hapo.
Inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nikiwa nahitimisha hivi na Sheikh Ramadhani hapa. Mtazamaji wa Mtoro TV, huu ni Sheikh Ramadhani Sandewa ambaye tulikuwa tuko naye hapa katika hii sehemu ya pili ya mgeni wetu, lakini pia tutaanza kuzunguka naye katika misikiti mingi ndani na nje ya jiji letu la Dar es Salaam, hususan pia Tanzania. Tutaweza kuzunguka naye, tutafika naye mpaka porini kuhakikisha kwamba kamera za Mtoro TV zinafika kule na yeye anazungumza na watu wa namna tofauti tofauti katika kuwaleta katika kalma hii ya Allah na kuwatamkisha shahada yeye mwenyewe, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Yote haya yatafanyika kwa mdomo wake, kwa kinywa chake na kwa kifua chake yeye mwenyewe. Nikushukuru mtazamaji wa Mtoro TV kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha mgeni wetu hapa Mtoro TV. Niseme tu Mtoro TV, elimika nasi. Niwashukuru wapiga picha wangu ambao nilikuwa nao. Kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chinsi, lakini kamera namba 2 alikuwepo Zuberi Kisule. Msimamizi ni Abedi Mbonda. Kutokea hapa mimi nikiwa na mgeni wangu Sheikh Ramadhani Sandewa, mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Niseme elimika nasi Mtoro TV. Wabillahi tawfik.